Wao wametumia wachezaji wao. Na namna ambavyo wametumia mimi nimependa ni kama wamewekeza muda na niliona ile behind the scene kabla ya jezi kutoka, namna ambavyo walifanya mchakato wao wa kupiga picha, namna ambavyo walifanya mchakato wao zile videos na nini na nini. Kiukweli mimi nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo mimi kwangu binafsi vimenikosha zaidi, kwa maana kwamba namna ambavyo wamejipangilia limeonekana kama ni jambo ambalo limepangiliwa vizuri zaidi nikilinganisha na upande wa pili, sio kwa ubaya, lakini kwa kile ambacho nimekiona kwangu binafsi, Young Africans kama wamepangilia vizuri sana tukio lao kuliko upande wa pili kwa maana ya Simba. Kwako mtazamo wako wa kile ambacho Young Africans wamekifanya imekubariki?
Imenibariki kwa asilimia kubwa, kwa sababu ya time ambayo waliitenga kufanya kile ambacho tumekiona. Apart from kile, maana yake pia unaweza ukaongeza kwamba na ubunifu ambao tumeweza kuona. Unaona wachezaji pale, mtu anapiga kichwa kile pa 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 pa, Yesu na njoo Aziz Ki, Ya, kwa hiyo kuna hapo sasa ndo unawagusa watu kwamba wameumiza ndonga zimeuma, afu akaja na kitu ambacho cha tofauti ambacho watu wengi wamekiona na kuappreciate.
Ndo hivi. Kuna ile sijui ni Job ile amevaa koti fulani hivi jeupe. Kuna flavor fulani inapatikana kitengo cha creativity. Ndonga ya.
Kwa hiyo ni jambo zuri, alafu kiangalia sasa unaona pale Mudathir amevaa jezi, anaonyesha ile signal yake ambayo akifunga goli anakuaje, unanielewa? Yaani inaleta picha nzuri. Kwa hiyo mimi nimebariki, nimevutiwa nayo kwa asilimia kubwa kwamba inapaswa iwe katika njia kama ile, na naamini pia kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, maana yake kutakuwa kuna maboresho.
Mtindo ule.
Yaani kutoka jana kilichofanya inawezekana next time ikawa zaidi ya kile, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika sio kwamba kinafanyika kwa asilimia 100 kwa usahihi.
Okay. Oh yes.
Kwa hiyo sehemu ambazo labda kitakuwa zimepelea, maana yake ni kama darasa ambalo mnalipata kwa sababu ya mrejesho kutoka kwa watu ambao mlikuwa mnataka kuwalisha kile kitu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.